Norani.
Bosi.
Umemkaje?
Asa salama tu bosi.
Naona unafanya usafi. Okay.
Catherine. Baadaye tunaelekea kazini.
Sawa mdogo.
Nora.
Mtajiri.
Mwandalie chai mapema Catherine. And mchukulie umakini zaidi, sawa?
Tajiri. Hamna shida. Ela bosi zangu hao. Acha we.
Acha again. Rusari. Topfa batereke. Rusari. Mabosi zangu. Naona mnatoka.
Ya, tunaelekea jobu.
Sawa. Mabosi. Naona haka kajua ni katarehe zenyewe.
Una maana gani kusema hivyo?
Mabosi, kafungu. Kafungu jamani mabosi.
Hivi leo ndo tarehe yenyewe?
Ya, Pizo, takutumia katika mwamala wako.
Unaona sasa. Hapo ndipo nakubali mabosi wangu. Hamuna rongo rongo akia mama.
Pizo.
Oh.
Katika himaya ya sungusungu?
Mtu wa wakosi bwana.
Haya bwana. Unanichekeshaga wewe.
Ndo mnaenda kwenye kaofisini eti?
Kwenye kaofisini.
Hivi hawa mabosi wanazidi kuninanga. Ina maana kamuchwa ni mimi eti? Sijaelewa hapo tuwe. Haki ya mama. Yaani mimi niwe mchwa kweli. Kanakuja kipolepole hapo. Tomeka kalivas. Taratibu kalete. Kunja hivyo hivyo. Hapo.
Wewe mtoto. Kwa hivyo tumbo unamaliza mwenyewe?
Ndio, unataka?
Aku. Mimi nishashiba. Hivyo sio vitu vyangu.
Shika. Lioni, nilijua tu. Ule ndo umekalisha hapo.
Alafu wewe mtoto, takuja nikupige bonge moja la mbao wewe.
Hebu nipige kama hajikubali.
Takupiga kweli?
Nipige kama hajikubali.
Ngoja nikuache sije kafungwa bure. Alafu ukimaliza kunywa chai utoe vyombo.
Stoi.
Mwanako nisikute hapo.
Ulot ndo nakusumbua.
Oh, Mr. Godfrey, karibu.
Asante sana Mr. Davis. Sawa Mr. Davis, nashukuru. Nilikuwa nahitaji baadhi ya dawa ofisini kwangu pale zimenishia. Nilikuwa nahitaji Panadol kama box 250 hivi. Nilikuwa nahitaji pia na Ampiclox box 300. Nilikuwa nahitaji PowerSafe box 500. Pia nilikuwa nahitaji na syringe kama zitakuwepo box kama 50.
Okay. Ngoja niangalie mzigo kama upo. Usije kukupa majibu afu kumbe mzigo umeisha. Una bahati sana. Mzigo upo. Nafikiri labda ungetarajia mzigo wako tufunge lini?
Hata leo ningependa kujua mzigo unafungwa lini, pia ningependa kujua mzigo unanifikia lini ofisini kwangu.
Oh.
Vizuri, mathalan nimeangalia hapa na mzigo unaonekana upo. Kwa ufanisi wa kazi hii. Hata leo pia mzigo unaweza kufikia kwako. Lakini pia kikubwa ni kuzingatia maelekezo. Yeah.
Okay, nitaingiza pesa yenu kwenye akaunti yenu baada ya mzigo kunifikia ofisini kwangu.
Sawa Mr. Godfrey.
Basi nawategemea sana.
You are welcome.
Basi mimi nikutakie majukumu mema.
Shukrani sana.
Haya.
Hello. Vivian. Kuna oda na kutumia sasa hivi hapo. Nahitaji iandaliwe leo, inatakiwa imfikie mteja wetu, si unajua? Jitahidini. Sawa.
Nora nie. Chai bado. Maana minyoo inacheza soka tumboni bwana.
Hivi Pizo, umenyoa?
Usikasirike, we si wa jikoni bwana wewe. Nisipokuuliza wewe, nimuulize nani? Unavimba mama.
Hivi Pizo, unanichukuliaje? Wa 250 au?
Unajipandisha dawa wewe? Wa 25 wewe.
Yaani nyie humu ndani mnataka kunizoea. Ile watoto humo ndani linitibue na wewe hapo nichanganye. Sasa subiri chai tajireta hapa.
Norani, sisi ni mchwa tu. Kaoshe vyombo huko, kumbe na ndani wamekuzingua. Takoma. Cha mama, ili jamaa mpaka lilosuka.
Vipi? Ile oda ya wale jamaa ishakuwa tayari? Hapa amenipigia simu.
Ndio. Mbona ipo tayari kitambo sana. Na natumai sasa hivi oda itakuwa ishawafikia.
Hapo fresh. Sema nini? Nimepata kadharura. Nataka nitoke kidogo.
Moses bwana. Alafu mbona leo mapema hivyo? Au ndo nani ashakusumbua nini?
Wewe fanya kazi bwana.
Basi poa.
Usisahau kumwongezea Pizo pesa yake ya mshahara.
Hilo uhakika.
Kanizaje kweli? Kafe? Catherine? Si wenyewe nyumbani pesa ipo. Baba yangu mwanajeshi, mjomba Lusajo ni mbunge. Alafu hawa madogo wanatusumbua kichwa. Si hapa tunapoteza muda tu. Kama duma kasije kaniponza. Koma.
We. Aya mama, unaenda wapi?
Nenda hapo nje.
Kufanya nini?
Naenda kununua biskuti.
Toka lini ukafata biskuti peke yako? We mtoto wewe. Usihatarishe kibarua changu. Hii ndio kazi inayotatua migogoro ya minyoo tumboni kwangu.
Nawe Pizo, naenda kununua tu.
Usinichanganye we mtoto. Haya, mguu pande, mguu sawa, kulia, kushoto, ndani. Heri lawama kuliko msara hadi hasara. Takuniharibia kazi eti. Niko chonjo.
Chalalila.
Wow. Thanks baby. I love you.
I love you too. Vipi? Nimekawia sana?
Hata hujakawia.
Ehe, Karen, una shida gani?
Hata by the way nilimisi tu kukuona.
Hilo tu.
Yeah.
Kwa hiyo umeshindwa kuvumilia kabisa yani. Okay. Niko hapa mami. Niambie.
Kwa mwanangu, ukamaindi vitu vidogo hivyo au sio? Eh?
Asa mwanangu Pizo, unaniagizaje chai nikuletee na ambavyo na miguu unaweza ukaenda jikoni ukajichukulia chai?
Ngoja ngoja. Haya, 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 haki ya mama. Chimbo limetema.
Unasemaje?
Tayari. Na mihela baba. Haki ya mama. Yaani sisi ukoo wetu kwanza ni wa hela, ndio maana zimenifuata. Haki ya nani nakwambia hivyo.
Pizo, umebeti nini?
Yaani kumbe wewe unawaza kubeti tu. Sisi wenzio tuna michongo tumewekeza. Umeshaona? Tajiri hapa nimepoa. Inabidi yani wewe uwe kachawa kangu. Sana. Unajua hela iliyoingia kweli. Inatakiwa nikutoe hapa ukapike kwangu. Dogo, utaongezwa mshahara mzuri hapa. Haki ya mama, haki ya nani? Wewe
Hivyo Pizo, mbona kejeli kiasi hicho? Wewe mwenyewe mtu humu ndani. Tuachane nayo. Niwezeshe basi kidogo.
Unasemaje? Eh?
Niwezeshe basi kidogo.
We, naijua hiyo. Alafu wa kuniita mchwa ni wale madogo. Tule tu bosi tuwili, sio wewe baba.
Wewe si umeninyima pesa? Sawa. Ngoja niingie ndani nikanywe maji.